Naam, karibu tena mtazamaji. Wavuvi wapatao 1700 wanaoishi katika maeneo yanayonuiwa kujengwa ule mradi wa Standard Gauge Railway yani SGR na kivukio cha Dongo Kundu sasa wamejitokeza kulalamikia mpango wa fidia. Wavuvi hao wamekashifu vikali mkondo ambao uliochukuliwa na serikali kupunguza fedha za kuwafidia kutoka shilingi bilioni 2.1 hadi shilingi milioni 980. Mwanahabari Francis Ontomwa na maelezo zaidi.
Wavuvi hao kutoka maeneo ya Mkupe, Mwangala, Kitangajuu, Likoni na Timbwani waliitisha mkutano huu kulalamikia serikali kwa kukiuka mkataba wao wa fidia. Wavuvi hao wamesema kuwa bado hawajafidiwa na habari za kupunguzwa kwa fedha za kuwafidia zikizidi kuwakosesha usingizi.
Jamaa, ndugu zanguni, Wakenya wenzangu, Wakenya wenzangu, tunafikishana wapi hali hii? Sisi pia ni Wakenya kama nyinyi. Ndugu, tuonaneni imani. Mimi nasema sana kama mzee, naona uchungu makamu nilionayo hivi sasa. Mimi sina kazi. Mimi ningependa mtu wa rali mmoja yote ambaye anajitolea ende kwangu nyumbani angalie vifaa vyangu ambavyo mimi navulia. Namtaka hapa yoyote yule ainue mkono.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imejitokeza vilevile kuongeza msukumo katika kilio cha wavuvi hao, wakuu wa kaunti wakishikilia kuwa katu hawatakubali wavuvi hao kulaghaiwa, wakisema kuwa familia nyingi zilikuwa zikitegemea sekta hiyo ya uvuvi.
Sisi tulikuwa 2.1 billion. Hiyo ndio fidia tuliyokuwa tumekubaliana, kwa sababu hizo ndio record tuko nazo za wavuvi wanaovua, ama sivyo? Lakini wakarudi wakatuambia kwamba sisi tunataka tuwalipe kwa haraka, kwa hivyo punguzeni hii fidia. Tukashuka kutoka 2.1 billion tukaja mpaka 980 million.
Mkurugenzi wa shirika la reli la Kenya Atanas Maina hata hivyo ameshikilia kuwa sheria itafuatwa ipasavyo, akizidi kudai kuwa kuna mpango wa shirika lake kukutana na kaunti ya Mombasa kulijadili swala la fidia kwa kina zaidi.
Pesa lazima mtafanya nini? Pesa lazima mtalipwa. Pili, tumeomba msamaha kwa sababu imekaa sana na kuna wengine hata pia wameendelea wameaga. Hata wale wameaga naweza kusema kwamba tutawalipa tu. Nafikiri hiyo lazima tulipe hata wale wameaga, jamii zao ndio pia wafaidike.
Tangu ulipoanza, mradi wa Standard Gauge Railway umekumbwa na misukosuko mingi, hususan katika swala la fidia. Familia nyingi zilizoathirika zikidai kuwa serikali haikuzingatia maelewano ya awali kuhusiana na swala hilo zima. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.
Kwingineko, baadhi ya makundi ya kijamii mjini Mombasa yamejitokeza kushinikiza kuvunjiliwa mbali kwa mamlaka ya mabaharia nchini yani KMA kutokana na kile ambacho wanachokitaja kama utovu ama uovu na ufisadi uliokithiri. Wakiongozwa na shirika la Genesis for Human Rights, wanaharakati hao wameelezea kughadhabishwa kwao na mwenyekiti wa mamlaka hiyo Mwalimu Digore Kitambi na vile vile kaimu mkurugenzi Cosmas Cherop kwa kufanya maamuzi ya mamlaka hiyo kwa njia ambayo inayokiuka sheria, yakiwemo masuala ya kupandishwa vyeo na hata wafanyikazi na masuala vyeo vya wafanyikazi na masuala ya kandarasi na usimamizi wa idara mbalimbali kama miongoni mwa mingine. Hata hivyo, Mwalimu Digore na Cherop wamekana madai hayo wakisema kuwa yalinuia kuwaharibia sifa.
Ikiwa umelea mtoto kutoka chini mpaka amefika anaweza kuwa president, and then you go to another place unaleta president, inauma sana. So tunatuma rais wetu asimame na maritime, tuache kunyanyaswa, tenders zitoke hapa, tenders ziache kupeana nje.
Wao wanaendelea kueneza what we call tumbocracy. Wao greed ya matumbo yao ndio inawaendesha to the expense of hard working Kenyans ambao tunao kama hao employees wa Kenya Maritime Authority.
Serikali ya Kenya imeiandikia serikali ya Marekani waraka wa kuteta kuhusiana na jinsi vyombo vya habari vya Marekani vinavyoichukulia Kenya. Iwapo si maneno makali kama hotbed of terror, inaibuka mstari inayonuia kuharibia sifa Kenya ulimwenguni. Mwanahabari Mark Namaso na taarifa zaidi.
In Kenya, even the world's fastest men can't outrun corruption.
Ni mwanzo wa makala ya upekuzi yaliyopeperushwa Marekani yakiashiria Kenya ni ngome ya ufisadi. Makala hayo ya shirika la televisheni la PBS yaliangazia ufisadi kuanzia kwa riadha, serikali, masoko, bungeni na hata afisi ya rais wa Kenya ikidaiwa kuwa ya kulinda ufisadi.
President Uhuru Kenyatta has denied wrongdoing, and he threatens anyone who accuses him of corruption without proof.
If you make accusations and fail to prove them, you too will also be held accountable.
Sasa msemaji wa serikali ya Kenya Eric Kiraithe amesema makala hayo yalivuka mipaka.
This particular video footage prepared by one Nick Schifrin and Zach is part of a propaganda machine driven by parts of civil society and whose agenda is to continually discredit ongoing war against corruption by the government.
Makala hayo yaliwanukuu wa Kenya kama mwanaharakati Boniface Mwangi, katibu wa maadili wa zamani na mpiga filimbi John Githongo, mwanariadha Hilary Kiplimo na afisa wa zamani wa hazina ya kitaifa anayedaiwa kuinua bendera kuhusu sakata ya Eurobond Alex Owino.
Other countries have mafia. In Kenya, the mafia have a country.
It's almost brazen, if you look at it, it's almost like a smash and grab heist.
For those of us who may have watched the video, you realize that it is full of unsubstantiated claims, innuendo, and assertions that are not backed by any evidence.
Matukio haya yanaibua kumbukumbu ya televisheni ya CNN kuliita taifa la Kenya ngome ya ugaidi au hotbed of terror, siku moja kabla ya Rais Barack Obama kuwasili mwezi Julai mwaka 2015. Wakenya mitandaoni wakapiga mayowe na Rais Uhuru Kenyatta akawapa jibu keshoye mbele ya Rais Obama.
You will without a doubt discover that Kenya is a hotbed of vibrant culture, spectacular natural beauty, a wonderful people with infinite possibility.
Kwa kisa cha kupakwa tope na PBS, serikali ya Kenya ikasema haitakaa kitako na kuvumilia hujuma.
The government of Kenya will be writing a strong protest to the government of the United States. We actually expect all our friendly countries to be applauding Kenya for taking the direction it has taken on corruption.
Kenya hulinda sana jina lake lisipakwe tope na inasubiriwa iwapo hatua kali itachukuliwa dhidi ya televisheni ya PBS au yote yatasalia kuwa matamshi tu. Mark Namaswa, KTN News.
Familia moja katika kaunti ya Nakuru inataka uchunguzi ufanywe baada ya mmoja wao kupotea na kisha kupatikana ameuawa katika eneo la Oldonyo Sabuk. Victor Ogale na taarifa zaidi.
Halima Tacho anaangalia picha ya mwanawe wa mwisho ambaye hayuko tena, Hussein Shukri, ambaye alikuwa amekamilisha somo la kibiashara kutoka chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret. Aliondoka nyumbani kwao tarehe 4 Aprili akielekea msikitini kuswali, asirejee tena nyumbani mtaani Kaptembwa, kaunti ya Nakuru. Siku mbili baadaye mamake aliripoti kupotea kwa Shukri katika kituo cha polisi cha Kaptembwa kabla ya kuelekezwa kwa idara ya jinai mjini Nakuru.
Mimi nawaambia saa yote wewe nasunguka nasunguka. Wacha mimi naenda kwa Haji Ibrahim, ile ilikuwa anaandika baba yake bali baba yake nakufa. Alimwambia wacha mimi naenda utaulizia wewe, usisunguke ajili yangu wala nini, wewe hakuna kazi. Wewe kaa tu. Riziki yako Mungu naleta. Hebu pumzika wiki moja hapa.
Walimtafuta kwa njia mbalimbali na Aprili 9 wakapata ujumbe kwenye mtandao wa Facebook kuwa kuna mwili uliopatikana maeneo ya Oldonyo Sabuk, kaunti ya Kiambu.
The tongue was out, meaning that it was a very painful death. Then to sum it up is that he was tied, both the hands this way and the legs were tied.
Shughuli ni mtu wa sala. Hata bila watu yote najua Nakuru mzima, hata area hii yote. Si mtu ya sigara, si mtu ya miraa, si mtu ya nini. Kazi yake sala ni kutafuta riziki yake.
Nduguye mkubwa Abdi Hussein anadai kuwa marehemu Shukri alikuwa amepata mwaliko wa kazi mjini Nairobi na huenda waliomwahidi kazi wakawa wahusika wakuu, huku wakiwalaumu polisi kuzembea katika uchunguzi wao. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.